Usisahau kusubscribe channel yetu.
Mhubiri wa kimataifa kutoka nchini Marekani Dr. Dana Morey amesema Rais John Magufuli ndiye kiongozi pekee duniani aliyeweza kuushinda ugonjwa hatari wa Korona kupitia kumtanguliza Mungu. Akiongea na waandishi wa habari alipowasili katika kiwanja cha ndege jijini Dodoma, Dr. Morey amesema katika hali yote Tanzania ndio nchi pekee ambayo mpaka sasa imeweka historia ya ajabu duniani ya kuushinda ugonjwa huo ambao unaendelea kuua mamia na maelfu ya watu duniani kote, hali ambayo imeipa nchi ya Tanzania sifa na heshima kubwa.
I also want to tell you how excited I am for what is going to be happening this week.
Na napenda niwashirikishe jinsi nilivyo na furaha kubwa kwa yale yanayokwenda kutokea juma hili.
We have come really for one single purpose.
Na tumekuja tu na kusudi moja,
We want to be a blessing to the people.
tunataka tuwe baraka kwa watu.
We want to see Dodoma lifted up.
Tunataka tuone Dodoma ikiinuka
And we want to see the name of Jesus exalted.
na tunataka tuone jina la Yesu likiinuliwa.
We're coming with a message of hope,
Tumekuja na ujumbe wa tumaini,
a message of forgiveness,
tumekuja na ujumbe wa msamaha, na tumekuja na ujumbe wa kuwekwa huru.
a message of freedom, a message of healing,
Tumekuja na ujumbe wa uponyaji,
and many, many thousands of lives are going to be changed in this city this very week.
na maisha ya watu wengi maelfu na maelfu yatakwenda kubadilishwa katika juma hili.
Families are going to be restored.
Familia zitakwenda kuuishwa tena.
Children are going to come home to their mamas and papas.
Watoto watarudi nyumbani kwa wazazi wao na kwa mama zao na baba zao,
The sick are going to be healed.
na wagonjwa wanakwenda kuponywa,
And many, many thousands
na maelfu mengi
are going to find new life in Jesus Christ.
wanakwenda kupata maisha mapya katika Yesu Kristo,
They're going to find purpose and hope.
na wanakwenda kupata kusudi na tumaini.
And
Aidha, kuhusu mkutano wake mkubwa wa Injili ambao umepangwa kufanyika katika viwanja vya wajenzi jijini hapa kuanzia tarehe 12 hadi 15 mwezi huu, Dr. Morey amesema Mungu atafanya mambo mengi makubwa na hivyo amewataka wananchi wote kuhudhuria bila kukosa ili wapokee baraka kutoka kwa Mungu.
here's my perception on revival.
Huu ndio mtazamo wangu kuhusu Biblia.
Revival starts with you.
Uamsho unaanza na wewe, unaanza
It starts with the bishop. It starts with the doctor.
na dokta hapo, unaanza na dokta hapa,
It starts with me. And when our hearts are revived,
na mioyo yetu inapouishwa, inapopata uamsho,
wherever we go, revival goes with it.
mahali popote tunapokwenda uamsho unaenda pamoja na sisi.
And so I believe that revival is going to pop up all over the planet.
Kwa hiyo naamini, kwa hiyo uamsho utatokea mahali pote pote pale ambapo kuna watu waliobeba uamsho.
Anywhere there are a people
Kila mahali kuna watu
that are diligently and earnestly pursuing God and His goodness.
ambao kabisa kwa uaminifu wanaendelea kumtafuta Mungu.
Naye mwenyekiti wa kamati ya mkutano huo, Mchungaji Dr. Evangas Salum, anaeleza maandalizi ya mkutano huo.
Mchungaji Dr. Vangasi Salum wa kanisa la TAG Area D ni mwenyekiti wa mkutano mkubwa unaofanyika hapa Dodoma wa ALN, A Light to the Nation, ambao unahudumiwa na Dr. Dana kutoka Marekani. Mkutano huu una maandalizi makubwa sana ambao tumefanya maandalizi makubwa ya makanisa yote ya Dodoma na tunaamini kabisa utakuwa na matokeo makubwa. Kwa hiyo tunawakaribisha wote kwenye viwanja vya Wajenzi Dodoma, karibu na sheli ya Puma. Kwa hiyo karibuni sana.
Usisahau kusubscribe channel yetu.